Karibu sana mheshimiwa, good morning.
Nashukuru niko salama Melody, na nashukuru nimefika katika station yetu ya Radio Citizen, na majina wala mimi hujulikana sana kama Okong'o Omogeni.
Naam. Naam. Okong'o Omogeni.
Umenipatiza na jina ingine hapo Eric. Lakini nafurahi sana kufika kwenye studio zako asubuhi ya leo, na sijamwona mwenzangu Vincent Ateya, sijui leo
Asante. Yuko Nakuru, yupo vizuri lakini yuko Nakuru.
nilikuwa nafikiri maisha imekuwa ngumu, hata mafuta ya gari labda ikamkosa ndio asifike studio.
Unasema pole pole. Yaani ni ukweli mheshimiwa, maisha tunahangaika, tunang'ang'ana.
Kweli. Lakini sijana nimeona rais wa taifa amesema sasa maisha iko sawa, hali ya maisha imerudi chini. Si alizungumza kutoka kule Naivasha.
Akasema tunajitahidi.
Alisema maisha imekuwa sawa sasa.
Mheshimiwa, wewe maisha upande wako yakoje?
Ama kwangu ni ngumu. Mimi ile Kenya yangu naishi ngumu sana.
Wewe huwezi kuwa unaumia.
Ile Kenya yangu, lakini ile ya rais mimi sijui yake ni gani, lakini mimi na watu wangu wa Nyamira wanalia maisha imekuwa ngumu sana sana sana.
Wanalia sana. Umekuwa Nyamira mwisho lini?
Hata nimetoka Jumatatu. Nimetoka Jumatatu, nilikuwa pale katika constituency ya West Mugirango, nikahudhuria mazishi pale Nyairicha.
Naam. Naam.
Kutoka hapo nikaenda mpaka constituency ya Kitutu Masaba pale Ritongo karibu na Gesima, na wananchi wenyewe waliniambia ukifika kule Nairobi, tafadhali mweleze kiongozi wa taifa Mheshimiwa William Ruto maisha imekuwa ngumu. Na pia walikuwa wanapinga sana kuongezewa kodi kupitia kwa hii Affordable Housing Project.
Maisha magumu.
Na waliniambia wote katika hizo constituency mbili, waliniambia ukifika Nairobi, ikiwa mswada huo utakuja katika bunge la Seneti, tafadhali upige kura kwa niaba yetu, ukatae hiyo maneno ya affordable housing.
Naam. As it stands Seneti, manake umeshapitishwa kule kwa bunge la kitaifa.
Mimi naongoja mswada huu kwa sababu mimi nimezungumza na wananchi wangu kutoka kaunti yangu ya Nyamira na wameniambia hawataki kuongezewa kodi.
Naam.
Kwanza wameniuliza sasa, wananiambia wewe seneta bwana, wawezaje kwenda kule Nairobi upige kura eti rais anataka kutujengea magorofa kule Nairobi ama kule katika miji mikuu ya Kisii au Nyamira, na sisi popote kule Kenya popote, na ilhali zile nyumba wanakaa ni nyumba duni.
Alisema Kenya nzima.
Wanasema kama rais angekuwa kweli anatujali sisi, angekuja hapa mitaani ajenge hizi nyumba zetu, atutoe katika hali duni, atuinue juu, kwa sababu wananiambia sisi hatuna nia ya kuhama kwenda kuishi katika miji mikuu ile, wanataka kuishi kule mashinani. Hao ni wakulima wa chai, wakulima wa kahawa, wenye wako na biashara ndogo ndogo, walimu ambao tayari wameshachukua mikopo ya kununua manyumba. Kwa hivyo mimi nakwambia uniangalie kwenye seneti pale mswada huu utakapokuja, mimi nitapiga kura kwa niaba ya watu wangu wa Nyamira na nitakataa mchana mchana.
Utakapofika. Naam.
Mimi sitatoka nje mimi.
Hautatoka nje. Kwa sababu kuna watu ambao wakati kura inaanza kupigwa unasikia upande wa upinzani walked out, ulitoka, haukupiga kura.
Mimi nitasimama kama wale mandugu wa Biblia, wale Shadrach, Meshach, Abednego.
Meshak
Mimi sitatoka pale, nilipigiwa kura na wananchi wangu wa Nyamira, nipige kura ambayo inalinda maslahi yao na kura ambayo haitawadhulumu wale ambao nawakilisha katika bunge la Seneti. Na kura yangu nitaipiga nikitetea mnyonge, nitatetea mwalimu ambaye anasema payslip yake imeenda chini sana. Nitapiga kura kumtetea mkulima wangu wa chai ambaye anasema aelewi faida atakayopata akikatwa pesa eti inakuja kufanya mswada ya kujenga manyumba.
Wepo kule Bomas of Kenya na ile ripoti ikaandikwa na ikaletwa. Unaridhishwa na ripoti ambayo mliwakilisha? Unaridhishwa na NADOC report ambayo mmeleta?
Tungefanya ikiwa wale ndugu zetu kutoka upande wa UDA wangekuwa wanafuatilia yale mambo ambayo tulikuwa tumeweka mezani, kama wangekubaliana nayo, hii ripoti ingekuwa shwari sana. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo tuliweka mezani na wale ndugu zetu walikataa kamwe kwamba mambo yao hawezi wakayakubali.
Kama yepi?
Kama kwa sababu tulisema kodi ndio shida kubwa ambayo mwananchi ameshuhudia kupitia kwa hii serikali ya Kenya Kwanza ama serikali ya UDA. Na tukasema tungetaka ile kodi ya VAT 16 ile 16% ipunguze hadi 8 kwa mia. Nao wakasema hawezi kubali, hata kama mwananchi ananyongwa namna gani, walisema hawatakubali. Hao ndio wako serikalini, na wakasema hata kama wananchi wanapata uchungu, wako na machozi, walisema hiyo hatutakubali kamwe. Hiyo ikapotea.
Sasa nyinyi nanyi mkaacha hivyo? Si nyinyi ndio wakilishi wa wananchi?
No, wewe unaonekana Melody hujasoma ile ripoti. Tumeweka, tulisema tutakuwa na katika ile maneno ya cost of living, kuna nakala ambayo imetoka pande ya Azimio na pande ya UDA Kenya Kwanza.
Umesoma? Naam. Yes.
Na pande yetu ukiangalia sisi tulisema number 1, maneno ya affordable housing, tulisema hiyo maneno ya kuleta hiyo bili ya affordable housing ni kinyume ya katiba, ni kuweka mzigo wa kodi mkubwa kwa wananchi wa Kenya, na tukasema sisi kama Azimio tumekataa. Maneno ya VAT tulisema kwamba tunasema ukiweka VAT asilimia 16 kwa mia, Wakenya wataumia zaidi kwa sababu bei ya mafuta itapanda juu, na mafuta yakishapanda juu bei ya bidhaa itaenda juu. Tulikataa. Lakini kuna yale pia tumeweka pale ambapo wale watu wa Kenya Kwanza walisema sisi tunawapa hakikisho kwamba tumeshamzungumzia rais wa taifa na amesema yale tunakubaliana atatimiza.
Naam.
Ukisoma na kuomba, ukipata nakala ile soma kutoka ukurasa wa 133 hadi 144.
Nayo tayari online. Shaisoma.
Kule wenyewe wametuambia kwamba kuanzia mwezi wa pili, na tukaandika pale tukaweka sahihi kwamba kuanzia mwezi wa pili huyu waziri wa fedha ataanza mikakati ya kuchunguza, ya kuchukua maoni kutoka kwa Wakenya na kupunguza kodi kwa Wakenya. Tumeiweka pale, imeandikwa pale. Kwa hivyo huu ni mwezi wa pili, na kwenye ripoti nasema kwamba kuanzia mwezi wa pili serikali itaanza mikakati ya kuleta mswada bungeni ambayo itapunguzia wananchi mzigo wa kodi. Wale wananchi ambao wanaumia, mababa zetu, mama zetu, wale wako kule mashinani ambao serikali iko na ile tunaita old persons cash transfer, wanalipwa shilingi 2,000.
Naam.
Na tuliketi tukapiga hesabu tukiwa kule Bomas, tukawaambia kweli 2,000 wewe kwa hii bei ya vitu tuko nayo saa hii, ukitumia mtu 2,000 si ni matusi? Unamwambia 2,000 uchukue nauli uende ukachukue dawa kwenye chemist, uende uangalie kwenye matibabu kwenye hospitali, ununue chakula ya nyumbani pale, ununue nguo, 2,000. Tukawaambia hiyo itoshi. Tukawaambia tungetaka hiyo pesa iongezewe ule mwananchi wa kawaida, kwa sababu hiyo ndio njia moja ya kusaidia maneno ya cost of living.
Naam.
Unapea mwananchi pesa kwa mfuko. Tukamwambia chukua ile tulikuwa tumeahidi wananchi 6,000 au Wakenya wapewe pesa za wazee.
Pesa za wazee.
Na hiyo tumeweka kwenye ripoti. Ukisoma hiyo ripoti tumeweka pale kwamba serikali ilikubali kwamba itakuja kuongezea wazee walemavu pesa itoke shilingi 2,000 iende 6,000. Na hiyo yote ni ile tunaita gentleman's agreement, na tuna hope kwamba kiongozi wa taifa Mheshimiwa William Ruto hata wadhulumu wale wazee, hata wadhulumu wale watu ambaye tunaita wa disability, walemavu, kwamba hizi pesa tunatarajia kwamba kuanzia mwezi wa tatu, kwa sababu hii ripoti sasa imekubaliwa na mabunge yote mawili, bunge la National Assembly na bunge la Seneti, atawaongezea hizo pesa. Pia tumesema kwa sababu njaa imekuwa mingi, watu kule mashinani hawana chakula ya kupatia watoto, tumeweka kwenye ripoti kwamba kuanzia mwezi wa tatu tukipitisha hiyo ripoti, wale magavana 47 waanze kupeana chakula kwa watoto wenye wako shuleni kila siku.
Naam.
Imewekwa pale. Ukisoma hizo maukurasa nimekuambia, hiyo imewekwa pale. Kwa hivyo hayo ndio yale maneno ya cost of living ambao tulikuwa tumesema kama Azimio iingie kwenye ripoti ili isaidie kupunguza machozi na ugumu kwa mwananchi wa kawaida.
Bado pia.
Ukipunguza tu kodi, wakikubali yale tulisema, wapunguze kodi, waongezee pesa wale wazee, wale walemavu, waanze kupea watoto chakula shuleni. Mtoto akitoka nyumbani, hata kama mzazi hana chakula, lakini anajua kwamba nikienda shuleni mimi nitapata chakula. Wakitekeleza hayo, tutakuwa tumeguza wananchi wengi sana.
Kuna wengi ambao waliandamana na tuliwaona. Kuna wengi labda hata wengine waliumia, kuna wengine ambao hadi na kupoteza maisha.
Ukisoma hiyo ripoti tulisema kwamba wale watu ambao walijitokeza kwenda kufanya maandamano kutumia haki yao ambayo iko katika katiba ile tulipitisha, tulisema kwamba hao washukiwa wote, na tulipeana majina yao tukiwa Bomas, gentleman's agreement, tulipeana majina yote na tukakubaliana kwamba wote wataachiliwa, wasiwe na mashtaka yoyote ambayo yanaendelezwa kotini dhidi yao.
Mliwakumbuka vipi? Yeah. Naam. Naam. Gentleman's agreement.
Tulikubaliana. Na pia tulisema wale waheshimiwa ambao walikuwa katika mstari wa mbele katika kuongoza yale maandamano na wakawa wanatendewa vitendo vya kinyama vya ukatili, Na hii serikali ya Kenya Kwanza tulikubaliana kwamba wote yale mashtaka walikuwa wamefunguliwa yatupiliwe mbali, wale walinzi wao ambao walikuwa wameondolewa, walikuwa serikali ilikuwa imewachukua, tulisema hao pia warudishiwe wale waheshimiwa, kwa sababu waheshimiwa wale walikuwa wanafanya maandamano wakitumia kipengele ambacho kiko kwenye katiba kinakubalia Wakenya kutoka nje na kuandamana, kufanya maandamano ikiwa kuna jambo serikali imefanya na hawakubaliani nalo. Na maandamano nakwambia, umeona juzi kule Ujerumani kulikuwa zaidi ya watu 75,000 ambao walitoka nje kuandamana. Mwezi wa Disemba, kama uliangalia kule Ufaransa, kulikuwa na ule mswada wa migration ulikuwa unatolewa na serikali ya Ufaransa, na ambaye mahakama kuu ya kule Ufaransa kati ya vipengele 62 mahakama ilitupilia mbali vipengele 33, na hiyo ni baada ya wananchi wa nchi ya Ufaransa kujitokeza kwenye mabarabara, kwenye vitongoji kule mitaani na kupinga kabisa huo msaada wa migration ambao ulikuwa unapitishwa na serikali ya Ufaransa. Kwa hivyo mambo ya kutoka nje kufanya maandamano yanafanyika kote duniani, sio Kenya peke yake. Na katiba yetu ambayo tulipitisha sisi wa Kenya inawakubalia wananchi wa Kenya kutoka nje na kufanya maandamano kupinga sheria ambayo hawakubaliani nayo.
Asante. Wenyewe mbona nasema hilo? Kwa ripoti hiyo pia kuna pendekezo la kuwepo kwa afisi ya kiongozi wa upinzani.
Yes.
Kuna pendekezo la kuwepo kwa afisi ya waziri mkuu. Ina maana kwamba afisi hizi zitahitaji kugharamikiwa na hela za Wakenya. Huko hakutokuwa kumuumiza Mkenya in the name of hapa tunamsaidia Mkenya, lakini ukweli mchungu ni kwamba mkono wa kushoto unamuumiza.
Acha nikwambie bwana, hiyo tulijaribu sana kwa sababu kumbuka kule pia tulikuwa tumeambiwa tuangalie maneno ya ajenda na tulipigiwa hesabu.
Naam.
Unajua waziri wa fedha alikuja pale alitupigia hesabu akasema kwamba tunakubaliana kweli tunahitaji kuwa na maneno ya ajenda katika taifa letu, lakini alituambia mkipitisha huu mswada saa hii serikali haina pesa ya kugharamia wajumbe zaidi kule bungeni. Kwa hivyo tukasema kwa sababu sisi hatutaki kuonekana kwamba bado tunawaongezea mzigo wananchi, kwamba tunataka tuongeze wabunge tena zaidi ya 105 bungeni, na mbunge mmoja itabidi serikali mtengee kando milioni 18 kwa mwaka kwa mshahara. Kwa hivyo ukiongeza milioni 18 kwa wajumbe 105 ni hela mingi sana. Lakini tukasema kwa sababu tunataka ule kiongozi ambaye amepata kura mingi sana na akawa ni wa pili awe ndiye anasimama kwa upande wa wananchi kuangalia kwamba serikali haifanyii wananchi ukatili na haiendi nyuma ya kikatiba. Kwa hivyo tukasema nchi nyingi ziko na ofisi ya kiongozi wa upinzani. Tukasema badala huyu kiongozi wa upinzani awe ni mtu wako kule nje kwenye street, hana ofisi, hana sheria inamuongoza, wacha tutenge hiyo sheria ya kiongozi wa upinzani ambaye atakuwa anaongoza katika kuhakikisha kwamba serikali inafanya mambo yote kulingana na katiba ya Kenya na kwamba yale ambayo inafanya mambo yake kulingana na sheria ambayo iliwekwa, na kama inaenda nyuma ya sheria, ule kiongozi wa upinzani awe anaikumbusha serikali kwamba hapa umepotea. Unaona?
Naam.
Na pia tukasema ofisi ya waziri mkuu tayari iko, imeshatengwa na hii serikali iko, mshahara wake upo, umeweka kwenye bajeti. Kwa hivyo hakuna gharama mpya ambayo tunamuongezea mwananchi. Ni kusema tu kwamba hii ofisi wacha tuitengee sheria kwa sababu tayari iko, ndio yule ambaye anaketi katika kile kiti cha waziri mkuu anaelewa kwamba ile ofisi inampa jukumu gani katika serikali.
Katika nafasi yako kama mbunge, hili nalo pia linanigusa mimi mtoto wa kike. Mbona tumekuwa na ugumu sana sana kuweza kufanikisha hili swala la two-third gender rule? Mbona tumekwama hapo kwamba naam.
Sasa ukiangalia kwenye hiyo ripoti sasa tumesema kwamba na tumeandika pale kwamba sasa kwenda mbele tunataka kipengele nambari 100 ya katiba yetu itiliwe maanani na vyama vyote vya kisiasa. Kipengele 100 inasema kwamba unapofanya nomination, unaona, kama ni chama UDA inapokuwa na wajumbe 290 wale watakao pigania viti vya ubunge 290, 35%, asilimia 35 itengewe wanawake.
Naam.
Ikiwa ni Central, unapeana viti za nomination, unahakikisha kwamba 65% inaendea wanaume, 35% inaendea wanawake. Kote katika nchi yetu ya Kenya. Hata kama ni ODM kule Nyanza ambayo wako na mashabiki na wafuasi wengi sana, pia ifuatilie. Na tulipopiga hesabu tulisema kwamba vyama vyote vikifuatilia ile affirmative action katika nomination na iwe imewapatia tiketi wanawake wengi, tunakusudia kwamba bunge litakalokuja tutakuwa na zaidi kule National Assembly peke yake kutaingia zaidi ya wanawake 100, ukiongeza na wale 47 ambao viti zimetengwa katika kaunti zote 47, huenda kutukawa na wanawake 150 katika bunge la National Assembly.
Ndio, baada ya nyinyi kutoa ripoti, mumetoka bipartisan talks, Mheshimiwa Bomas, hiyo nyumba yenu ya Azimio, wengine wakasema hapana, we are not satisfied, we are not happy. Ilikuwaje jamani? Mimi nilikuwa nafikiria yote yaliokuwa yakifikishwa kwenye meza ile wakati wa mazungumzo yalikuwa yanatoka kwa nyumba moja na kwa baba mmoja kwa ile nyumba. Ilikuwaje kulikuwa na baadhi ya viongozi upande wenu ambao hawakupendezwa ama hawakuridhishwa?
Nafikiri ilikuwa mmoja, Wamalwa, Eugene Wamalwa.
Naam.
Na yeye mimi namuelewa sana na nakubaliana naye kwamba tulipofika katika ile maneno ya kupunguza kodi, Wamalwa alisema kwamba sisi ikiwa tunajali mwananchi wa kawaida, na akawasihi wale wenzetu kutoka Kenya Kwanza, sharti tupunguze kodi ya VAT kwenye mafuta kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8. Na tulijadili usiku mzima. Ilipofika asubuhi na wale wenzetu kutoka Kenya Kwanza UDA wakasema kwamba hiyo itabidi muandike ripoti yenu na sisi tuandike yetu katika maneno ya kodi. Yule mwenzangu Eugene Wamalwa alisema yeye hawezi tia sahihi ripoti ambaye haijakubali kutoa kodi kutoka asilimia 16 hadi 8 kwa mafuta. Na akasema pia ile maneno ya mswada ya affordable housing angetaka hakikisho iweke kwenye ripoti kwamba hiyo bill inaenda kinyume na katiba ya Kenya, na kwamba tuweke kinaga ubaga katika ripoti kwamba serikali ya UDA ama Kenya Kwanza inatoa hakikisho kwa wananchi kwamba hawatarudi tena kuleta hiyo sheria kule bungeni. Hayo mambo mawili yalimfanya Mheshimiwa Eugene Wamalwa kusema ikiwa hayaweki kwenye ripoti, yeye hataweka kidole.
Okay.
Yeah.
Na sasa baada ya hapo mmeelewana? Mmezungumza off mic, quote and quote, saizi mko na
Wamalwa ni, unajua ni wakili kama mimi na tulisoma naye katika chuo kikuu cha Nairobi.
so saizi
Tunazungumza vizuri sana, ni rafiki yangu, tunasikizana na tuko pamoja na wote.
mmeshirikiana pamoja na mmeelewana.
Yeye fikira zake katika maneno ya kupinga hii sheria ya affordable housing, fikira zake na zangu zinaambatana kabisa. Maneno ya kusema kwamba hii kodi ya VAT ipunguze kutoka 16% hadi 8%, fikira zake na zangu zinaambatana. Lakini nakwambia kwamba katika ile mkataba ambao tulikuwa na watu wa Kenya Kwanza, walisema kwamba mwezi wa pili ukifika, na tuliweka kwenye ripoti, watarudi kuangalia maneno ya kodi na wapunguze kodi kwa sababu umekuwa mzigo mkubwa kwa Wakenya. Na tumeandika pale ukisoma kwamba wote tulikubaliana kwamba tukiendelea kuweka kodi kubwa kwa wananchi wa Kenya, hata wale ambao ni investors hawatavutiwa kuja kuwekeza katika nchi yetu, taifa letu la Kenya.
Naam.
Tumeandika pale.
Asante.
Kwa hivyo mimi naomba kwamba Mheshimiwa Rais wetu William Ruto, mimi namuonaga anaenda kwenye kanisa Jumapili. Mimi naomba kwamba yeye akienda kubeba Biblia awe muungwana, yale ambayo tumekubali ambayo yanastahili kusaidia mwananchi wa kawaida atekeleze mambo hayo, kwa sababu yeye na Mheshimiwa Raila Odinga walikubali kwamba tuzungumze na yale ambayo tutakubaliana serikali itayatimiza. Sasa ni ile maneno ya kusema kwamba yeye hawe ni mtu ambaye akisema anatenda, asiseme na asitekeleze.